Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani chini ya kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Ramadhani Ng'azi wamejipanga kuhakikisha wanatokomeza dhana ya msimu wa ajali za mwisho wa mwaka. Ng'azi amefanya ziara wilayani Masasi mkoani Mtwara yenye lengo la kukagua hali ya barabara kutokea Dar es Salaam kwenda Ruvuma, kuzungumza na watoa huduma za usafiri pamoja na abiria ili kusisitiza kuhakikisha usalama kwa kila mmoja. Aidha, alifanya zoezi la ukaguzi wa vyombo vya barabara ambapo waliweza kupata dereva aliyevukisha kiwango cha mwendo 50 na kufika hadi mwendo 57 kwa kutumia kifaa cha speed radar. Pia amelitaka jeshi la polisi wilayani humo kuendelea kusimamia sheria ili kukabiliana na ajali za barabarani.
Dereva mzuri ni yule ambaye anaendesha magari zaidi ya mawili, la kwake, la mbele yake, ya nyuma yake, lakini kuangalia kulia na kushoto kuna nini. Tumeelewana? Ujue hiyo tabia ya dereva unaoongozana naye, wa nyuma yako, wa mbele yako ikoje, au wanaokuja mbele yako ikoje. Tumeelewana dereva? Kwa nyewe madereva wa abiria, hakikisheni kwamba muda wote abiria wako amefunga mkanda, na wala usikubali kushawishiwa na abiria ambao wanashabikia mwendo kasi. Wakala ambaye tutamkuta amezidisha abiria, amezidisha nauli, sio tu tutamfuta, lakini pia tutamshtaki kwa makosa ya kuongeza nauli kinyume na serikali. Atakaguliwa, gari zima ndio itaruhusiwa kuondoka. Gari bovu tabaki nalo pale rekebishwe, ndipo liendelee na safari. Anapita magari ambaye bila kuchukua tahadhari, anaenda mwendo kasi, anafukuzana au amekunywa kinywaji ambacho sisi tunaona ni hatari anapokuwa barabarani. Mmefunga mikanda, basi hamna haja ya kusumbuana.
Nao baadhi ya madereva na abiria wametoa neno la shukrani kwa kamanda huyo kwa elimu aliyoitoa.
Mwenyezi Mungu kwa sababu sina ambaye shetani wa kupata kilevi chochote, ila nawashauri madereva zangu wawe na tabia kama mimi, wasiwe na kilevi, alafu wapate dereva wa kujihami, kwa sababu unajua unapokuwa dereva kujihami unakuwa ajali barabarani kwa madereva ambayo wenzio waliokuja nyuma, kwa sababu sisi tunabeba abiria wengi sana, unaona bwana. Kwa ina maana abiria wote watutegemea sisi, ina maana sio waangalifu barabarani. Ukiwa unaendesha gari yako, unaendesha na gari ya mwenzako ya mbele na ya nyuma, ina maana ukiwa na dereva kujihami unakuwa ajali sana za usalama barabarani.
Nashukuru kwa afande kwa elimu hii aliyotupa.
Shukuru kwa elimu mlioitoa katika basi letu hili. Mara nyingi kweli madereva wengi wamekuwa na mwendo kasi, lakini kwa elimu hii sisi abiria pia tumefurahi, tunaamini kwamba tutasafiri salama na tutafika salama na tutazingatia yale askari aliyosema kama dereva atakuwa na mwendo kasi.
Jambo zuri kwa sababu tumeumbwa kusahau, sisi binadamu kukumbushana kama hivi, wajibu wa abiria kwenye basi, wajibu wa dereva kwenye basi na kila mtu. Ni jambo zuri.